Nikamtafuta meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, nikamweleza, bwana, toka nimetoa maagizo yangu mmeshachukua hatua? Anasema tumechukua hatua. Nikamuuliza hatua gani? Anasema pale kuna alama, lakini pili kuna nyongeza ya kazi tunataka kuifanya ili kunusuru hizo ajali. Nimejiuliza swali, na kesho tunaenda kusaini, kwa sababu tu leo mmetaka kuandamana, leo ndo wanataka kusaini. Yaani walikuwa wasaini muda wote, hawashughulikii muda wote. Baada ya kuambia watu watalala barabarani, leo wanataka kusaini. Sasa naomba hilo mniachie. Naomba mniachie na naomba nielekeze yafuatayo. La kwanza, inavyoonekana hizi zebra hazithaminiwi. Na jeshi la polisi sitaki kuwafundisha kazi za usalama barabarani na hasa wanaohusika. Kwa hiyo tunataka kwa nguvu yote ile madereva waheshimu hapa kwamba kuna zebra, kwa sababu daraja haliwezi kujengwa siku moja. Hatuwezi kuweka rehani ya maisha ya watu wetu. Hatuwezi kwamba tukafanya maendeleo haya makubwa, fedha zinatoka, wananchi wanafurahia maendeleo, lakini baadaye yanageuka kuwa shida kwao. Lakini tunakwamishwa na watu wachache. Sasa naelekeza jeshi la polisi leo, tafuteni namna yoyote ya kuona kwamba hapa na maeneo mengine ya barabara hii, maana sio hapa tu, hata pale kuna haya, muweke utaratibu. Siwafundishi kazi mimi, kwangu matokeo yake sitaki ajali. Namna mtakavyofanya kazi na kuweka utaratibu mnaujua wenyewe, lakini sitaki kusikia ajali nyingine yote baada ya leo. Dereva asiyeheshimu zebra, kuna njia ya kumtaka aheshimu. Sheria zipo, lakini na nyie mkiwa soft soft kwamba lete leseni yako mara nini, anaona hajapata shida. Hivi ukimweka ndani akakaa, uchunguzi unafanyika, hajaenda kazini, si ataheshimu? Lakini nawaagiza muwe serious na mchukue hatua. Maeneo haya yapewe kipaumbele, na mkifanya iwe mchana wakajua kabisa bwana pale kuna checkpoint ya polisi na wako serious, hawezi kurudia, wataambiana. Kwa hiyo naondoka hapa, muhakikishie wananchi wangu hapa wa mkoa wa Dar es Salaam na hasa hapa eneo hili la Mbezi Kiluvya kwamba kwa Komba patakuwa na usalama, na nitataka commitment hiyo ataifanya RPC kwa niaba ya jeshi la polisi, na namna gani mmejipanga kushughulika na wahalifu, kwa sababu dereva mkorofi ni mhalifu kama wahalifu wengine wote. Lazima nidhamu iwepo, tuchukue hatua. La pili, hao TANROADS DC, wala usiondoke. Kama watachelewa chelewa mimi nitakuacha hapa. Uwapokee, angalia kazi wanayotaka kuzifanya, nipigie simu, weka loudspeaker ukiwa nao, niwasikie kazi hiyo wanaianza lini na inaisha lini. Tatu, wananchi, kama alivyosema RTO, na sisi kumeshatokea hivyo. Unajua wakati mwingine hata mtu unavuka pana zebra, lakini tuchukue angalizo. Unaweza ukaangalia huku kumbe hujaangalia huku, na tulizoea labda upande mmoja, nikiangalia huku basi navuka, kumbe huku gari ina. Kwa hiyo na sisi kuna mchango wetu wa kuona tunadhibiti hizi ya ajali. Tuambiane kwamba jamani, maeneo ya kuvukia pamoja na serikali inachukua hatua, na sisi wenyewe tujiongeze kwamba barabara hii sasa imekuwa na magari mengi. Kwa hiyo wawe watoto wetu, wawe ndugu zetu, tuwe na uangalifu jamani. Hata ukiumwa na nyoka, ukiona ujani tu suna, basi hapa pawe pakustuka.
Tukifika hapa tustuke. Mimi kwa niaba ya serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na waahidi, ili mradi leo mimi mwenyewe nimekuja kushuhudia, inaonyesha namna gani serikali tuko karibu kusikiliza kero za wananchi. Na waahidi tutashirikiana na jeshi la polisi kudhibiti ajali, lakini pia hicho kitakachofanywa kujengwa, wao wataalamu tunataka wakisimamie kwa haraka, kijengwe usiku na mchana ili kuweza kunusuru maisha ya wandugu zetu.